Malizia sasa, mgeni rasmi anaingia.
Ninatamani kuingia pale kwa Baba yangu juu mbinguni. Shida, magonjwa hakuna pale, ni mji mtakatifu. Ninatamani kuingia pale kwa Baba yangu juu mbinguni. Shida, magonjwa hakuna pale, ni mji mtakatifu.
Asante sana, makofi na vigelegele kwao tafadhali. Makofi na vigelegele. Asante waimbaji wangu wazuri kwa Nzuguni TV CDA. Basi mgeni rasmi tayari amekwisha kuingia. Safi kabisa.
Ni scout wanaingia kwa mwendo wa unyenyekevu kabisa na ukakamavu. Asante.
Haya ni mambo ya Ellen White, huo ni mchaka mchaka. Hakuna kulala.
Na sisi hapa tumeshazoea sana.
Safi kabisa.
Mgeni rasmi anaingia.
Wageni waalikwa tusimame sasa, tusimame tafadhali. Wale wenye simu tochi, wenye simu janja, nyanyua juu vilemba, vitambaa, tumshangilie mgeni rasmi anapoingia namna safi kabisa. Watu wote, wanafunzi simama juu.
Asante, wanaingia. Asante. Wanaenda kwa ukakamavu, kwa unyenyekevu mzuri sana. Wamempokea mgeni rasmi. Wanaingia sasa kwa mbwembwe zote. Makofi na vigelegele tafadhali. Asante sana. Niamini mimi, utatafuta kote lakini hutapata tofauti na Ellen White pekee. Huyu mtoto huyu, fimbo yanguki, kwa unyenyekevu mkubwa.
Haya mambo yanapatikana Zayoma Online, yani tuko online live, unaenda Zayoma TV unapata mambo online.
Asante. Asante. Ananifuata na fimbo. Watoto makini, graduation makini, shule makini, uongozi makini.
Ya, bado gwaride linakuja, gwaride linakuja, safi kabisa.
Wanaendelea.
Wewe, hebu cheki hapo. Bwana we.
Mnawaona?
Wazazi angalia nyuma hapo, angalia nyuma hapo. Mambo yanaendelea namna hiyo. Safi.
Huyo nimemwona fundi Jotham. Asante. Wazazi mnaona, lakini hao si mchezo bwana. Asante. Wazazi piga vigelegele na makofi tafadhali.
Safi sana. Ingia za Online TV unapata mambo live kabisa.
Asante sana.
Mwambie aliyoko nyumbani aingie Zayoma Online TV, anapata mambo live kabisa popote pale alipo.
No. Asante. Haya mambo tunaona kwenye TV, leo tunaona live mubashara kabisa. Shule ya Ellen White, shule ya vipaji, shule makini. Asante. Asante.
Watoto waliofunzwa wakafunzika. Bwana we.
Left, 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 left.
Wewe. Ha.
Turn.
Cover up. Drop. Cover up. Drop. Greeting to the guest of honor. Action, start. Action. Greeting to the guest of honor. Action, start. Action. Part one, cover up. Part one, cover up. About turn. Ndugu mgeni rasmi, ndugu wageni waalikwa na wanafunzi wote, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi kwa kufungua mahafali yetu, tunaomba wote tusimame kwa ajili ya kuimba wimbo wa Tanzania.
Dear guest of honor, we are also going to sing the school song.
Asante. Tukidumu katika kusimama, naomba tuzikaribishe mbingu tupate kuomba, kuziweka mahafali yetu chini ya mikono ya Mwenyezi Mungu. Naomba kila mmoja asimame tupate kuomba. Tufumbe macho tupate kuomba. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, asante kwa pumzi ya uhai. Watoto wako umetupatia uwezo na fursa kufika katika mahafali haya. Mungu wa mbinguni, tunaomba utusamehe dhambi zetu na mahafali haya yaweze kupata kibali machoni pako. Kuwa nasi, kuwa na nchi, rais wa nchi yetu, mbariki mgeni rasmi. Kila yeyote aliyekanyaga hapa Kristo usimwache wala usimpungukie. Tuweze kufanya yale yote yatakayopata kibali machoni pako. Tunasema asante kwa jina la Kristo Mwokozi wetu, amen. Mungu wa mbinguni awabariki nyote. Tafadhali DJ, wapatie biti ya hawa vijana kakamavu waweze kufanya kitu fulani. Asante. Mnaona lakini? Asante.
Mnayaona mambo hayo?
Down,
Hebu angalia, nani anaweza hiyo?
down,
Bwana we.
down,
Unaona hiyo?
up, up.
Yaani ungekuwa ungeshaanguka.
No more soldier set. No more soldier set. Action set.
Makofi tafadhali.
Bow turn.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele.
Soldier set. Tanzania soldier set.
Asante.
Action set.
Hey.
Bow turn.
Jamani, sio maadhimisho ya uhuru.
Bow turn. Salute, salute to the march. One salute, one.
Asante sana.
Bow turn. No more soldier set. Action set. Half right, half left. Action set.
Wapigieni makofi na vigelegele tafadhali.
Watu wengine wanaweza wakasema tumekodi jeshi.
Half right, half left.
Wengine wanajua tumekodi jeshi.
Action set.
Hawa ni wanafunzi jamani, sio jeshi hilo. Msije mkasema tumekodi jeshi, hapana, ni wanafunzi wa hapa hapa.
Bow turn.
Wewe mzazi, kwa nusu muendeleze mwanao akawa luteni, akawa meja jenerali hapo
From fast motion to slow motion.
Muendeleze.
Action set.
Jamani, hawa ni watoto wa hapa hapa.
Bow turn.
Sijasikia makofi ya kutosha kwao jamani.
Bow turn. Salute, salute to the march. One salute, one.
Wewe
No more soldier set. No more soldier set. Action set. Bow turn. Half right, half left. Action set.
Wacha we, safi kabisa. Jamani, chukua hiyo karushe kwenye status yako kabisa, kwamba leo ulikuwa kwenye mahafali ya Ellen White School. Rusha kwenye status watu wajue uko wapi. Twende kazi.
Down. Up.
Makofi kwao na vigelegele.
Up. No more soldier stand. Action start. About turn. All done. Right turn.
Dear guest of honor, it is the end of our parade and we are begging your permission to get out of this area.
Kila kitu kipo kwenye protokali vizuri. Unaweza ukapata mambo haya Zayoma Online TV. Mwambie aliyoko nyumbani afungue hapo, atakuwa anapata kinachoendelea hapa. Na wewe ambaye umechukua matukio hapa na pale, rusha sasa tafadhali, watu wajue leo Ellen White pamekucha. Twende kazi.
Right turn. Right up. In your light. Forward move. Right turn.
Asante, asante, asante. Sasa DJ unaweza ukawaondoa skauti kwa kazi makini na nzuri walioifanya ili kwamba wengine waweze kuingia. Asanteni sana skauti. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ili jeshi sio jeshi la kukodi, ni jeshi limetoka hapa hapa Ellen White.
Turn.
Wakati wa pembeni mnaoangalia watoto wa KG3 wanaingia nao sasa kwa ajili ya kufanya mambo yao, wakati darasa la saba nao pia wako nyuma yao.
About turn.
Asante sana. Wakati mnaondoka wengine waweze kuingia.
Changing into bye bye soldier stand.
Imekaa njema hiyo.
Bye bye soldier stand. Action start. Turn light.
Asante scout, asante scout, asante scout. Hakika uwepo wenu tumeutambua na uko vizuri. Asante mwalimu wa KG3, wahitimu wa timu K3, tafadhali ingieni wakati hao wanatoka. Mko vizuri, mko vizuri, mko vizuri. Asante sana.
Kama askari sasa wanapiga hatua kubwa kubwa ili kutoka. Wanapiga hatua kubwa kubwa, wao ni maaskari. Piga hatua kubwa, twende kazi. Ha? Pre-unit wanaingia sasa. Hawa ni wahitimu wetu. Wahitimu wetu. Leo tuna wahitimu wa aina mbili. Kuna pre-unit lakini tuna darasa la saba. Pre-unit na darasa la saba. Sasa wanakuja pre-unit mahali hapa.
Asante. Asante.
Twende. Haya, pre wanaingia hao. Twende.
Pre-unit wanaingia.
Wewe unaona mambo? Haya mambo ya Ellen White bwana. Twende. Unaona maaskari wa kesho hao.
Pendekezo langu.
Ay.
Pendekezo langu, pendekezo langu.
Inapendeza.
Wakati wanaondoka, wakati mnaopigia makofi hawa. Au wanatoka
Yaani bandika bandua. Hii ni Ellen White School. Unangoja nini kuambia rafiki yako amlete mtoto hapa?
School of Talent.
Unangoja nini kuja?
Asante. La saba, sogeni.
Haya, wahitimu aina ya pili wanaingia. Bandika bandua.
Sogeni la saba.
Wahitimu wa aina ya pili nao wanaingia. Utapenda.
Hautajutia kutokufika hapa.
Mniamini mimi ya kwamba watoto wamependeza. Wala saba mkiwaona mtasema sio wa nchi hii.
Twende kazi namna, twende usiachie bitu.
Asante sana.
Haya, wapi wimbo sasa?
Hey, let me see you dance. Come on. Hey.
Asante.
Hey. Come on.
Jamani, mnawazinga wengine, mnawazinga wengine. La saba wanakuja, wanapiga hatua sasa, wanakuja.
La saba hao wanaingia kwa mbwembwe na madoido. Asante sana.
Hakikisha haumzingi mwenzako jamani. Na ambaye bado hajafika ambia unakosa mambo.
Asante. La saba hao
Wanakuja darasa la saba wakisema ameamua yeye, nani atapinga? Makofi na vigelegele. Yaani unaweza ukasema wafanyakazi wa benki. Unaweza ukasema wafanyakazi wa benki. Watu wa mbele mkae, wa nyuma waone. Wa mbele mkae jamani, wa nyuma waone. Wewe makofi kwao.
piga vigelegele na makofi.
Ameamua.
Baba amesema
Yaani wanasema wafanyakazi wa airport. Bwana we.
nani akatae? Ameamua,
Muwapigie makofi tafadhali wazazi.
nani apinge?
Haya mambo ni Ellen White School, Ellen White School.
Mbona mnakuwa na roho ngumu jamani?
Baba amesema ndio, nani akatae? Everybody say,
Waunge mkono, wameamua. Ehe, tikisa kichwa.
Ameamua. Vijana wastaarabu sana.
Nyosha mkono namna, asante sana.
amesema ndio.
Baba amesema ndio, wewe unakataa.
Hakuna wa kupinga. Muwasindikize kwa vikofi na vigelegele, makofi na vigelegele tafadhali. Muwasindikize kwa makofi na vigelegele. Asante sana.
Asante sana, asante G, asante J.
Asante DJ, asante DJ.
MC, endelea nalofuata sasa.
Wakati napeleka kikisemeo hapa mbele, naomba utambue suti zote kali za hapa ni kwa hisani ya Ellen White.
Ndio. Ndio. Safi kabisa. Suti zote kali. Yaani kuanzia kule mpaka kule kule wote.
Ni wakati sasa wa utambulisho. Tunaenda kutambua nani ni nani. Umekaa hapa, inawezekana umuelewi nani ni nani. Sasa ni wakati maalum wa kuweza kutambulisha. Mkuu wa shule, karibu utambulishe watu walio katika jurisdiction yako. Baada ya hapo utampatia mkurugenzi, naye pia atatambulisha wale watu walio katika mamlaka yake. Asante sana. Mkuu wa shule, shika kisemeo.
Asante mwongoza sherehe. Ndugu zetu mabibi na mabwana, wajibu wangu mimi ni kutambulisha wageni walioko chini ya mamlaka yangu. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwatambulisha wageni. Wageni wetu ni kama wafuatao. Tunaye afisa elimu kata, sijui kama yupo pamoja nasi. Tunaye mwalimu mkuu shule ya msingi Nzuguni B au mwakilishi wake kama yupo, karibu sana. Tunaye mkuu wa shule Nzuguni Sekondari, shule ya sekondari Nzuguni au mwakilishi wake kama yupo, asimame na kutupungia mkono, labda amechelewa. Tunaye mwalimu mkuu shule ya msingi Ilakoze, Irakoze au mwakilishi kama yupo asimame na tupungie mkono. Tunaye mwakilishi kutoka shule ya msingi Luambo. Shule ya msingi Luambo, asante, karibu sana. Tunaye mwakilishi kutoka shule ya Princess Laura Daycare. Princess Laura kama yupo mwakilishi, tafadhali simama tupungie mkono kama yupo. Tunaye mwakilishi kutoka Buipa Daycare, Buipa Daycare kama yupo, asante, karibu sana. Tunaye mwakilishi kutoka Natima Daycare, Natima, mwakilishi kama yupo asimama tupungie mkono. Labda amechelewa. Tunao wazazi wa wanafunzi wanaohitimu elimu ya awali pre-unity. Tunaomba kwa mmoja wao msimame mtupungie mkono. Karibuni sana. Asante, karibuni sana.
Asante.
Tunao wazazi wa wanafunzi wetu wanaohitimu elimu ya msingi kwa maana ya darasa la 7. Wazazi mahali popote ulipo, tafadhali simama utupungie mkono. Asante, karibuni sana sana. Tunao wazazi wa wanafunzi wote wengine waliobaki. Kwa mmoja wenu tafadhali simameni mtupungie mkono kwa pamoja. Asante, karibuni sana. Asante. Tunao wanafunzi wahitimu wa elimu ya awali. Walimu wao tafadhali kwa pamoja mwasimamishe, wasimame watupungie mkono mahali popote walipo. Pre-unity, can you please raise up and wave up?
Makofi kwao tafadhali.
Yes.
Safi sana, wapendeza.
Tunao wahitimu wa darasa la 7. Mliona hapo wanaingia kwa pamoja, lakini naomba kwa nafasi hii ni wasimamishe, wasimame wapungie mkono wazazi na ndugu wetu waliko. Karibuni sana.
Wahitimu darasa la 7, makofi kwao tafadhali. Safi sana.
Tunao wanafunzi wote wengine mliobaki, simameni mwapungie mkono wazazi, ndugu na wageni wa darasa la 7.
Wanafunzi, makofi tafadhali.
Na mwisho tunao watumishi wa shule ya Ellen White. Naona umetawanyika maeneo mbalimbali, lakini popote pale mlipo tafadhali pungeni mkono waone wageni wetu.
Watumishi wale wapunga mkono, utawatambua kwa suti zao. Ya, wamependeza kabisa, safi.
Asante. Asante MC, nakushukuru. Na sasa naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mkurugenzi ili yeye aweze kuitambulisha meza kuu. Asante mkurugenzi, karibu.
Asante sana. Makofi kwake kiongozi mkuu shule.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nawakaribisha kwenye shule yetu ya Ellen White, karibuni sana.
Asante.
Kwa jina naitwa Samuel Ikwabe, ni mkurugenzi mtendaji wa shule ya Ellen White. Siku ya leo naenda kuwatambulisha baadhi ya viongozi ambao wako meza kuu. Ninaamini wengine wote mwalimu mkuu msaidizi ameshawatambulisha. Nipende kutambua uwepo wa mmoja wa wakurugenzi wa shule ya Ellen White, Mr. John, simame wasalimie.
Makofi kwake. Safi.
Lakini pia nipende kutambua kwa uwepo kwa Mr. Wakili Biko ambaye ni mmoja wa wajumbe wa kamati ya shule.
Makofi kwake.
Nipende kutambua kuwepo kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kikombo.
Makofi kwake.
Nipende kutambua kwa mwenyekiti wa CCM kata ya Nzuguni.
Makofi kwake.
Nipende kutambua kuwepo wa mheshimiwa diwani wa kata ya Matumbulu.
Safi, makofi kwake. Shughuli na waheshimiwa, safi.
Nipende kutambua mheshimiwa Fundikira diwani wa kata ya Chang'ombe.
Safi sana.
Nipende kutambua uwepo wa Bwana Onyango, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Majengo.
Makofi kwake.
Lakini nipende kutambua uwepo Wa wajumbe wa kata ya Nzuguni wa Chama cha Mapinduzi walipo wasimama wanyoshe mkono.
Wajumbe tafadhali mnyoshe mikono. Asante sana.
Wajumbe hawa hapo jamani. Wajumbe ni watu wazuri tu, hawana shida.
Safi sana.
Nipende kuwepo kumtambua Bwana Silas, msaidizi wa Mheshimiwa Naibu Waziri na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini.
Safi sana.
Asimame na apunge mkono. Basi naamini hakuna niliyemsahau kwa hawa ambao wapo. Karibuni sana.
Asante sana. Makofi kwake mkurugenzi tafadhali. Makofi sana. Bado sijasikia makofi mengi tafadhali. Asante sana. Basi kwa kuwa tumepata utambulisho, tumetambuana nani ni nani na huyu ni nani, basi kwa kuokoa muda vizuri kabisa, Gladi atuweke mambo mazuri hapa. Gladi yuko wapi?
Asante. Wakati Hello, hello. Wakati Gladi anakuja, ninaomba watu wa darasa la 7 waje kwa ajili ya wimbo wao. Watu wa darasa la 7 waje kwa ajili ya kutupatia wimbo tafadhali. Darasa la 7 karibu na kwa ajili ya wimbo wa kuagana. Wakati Gladi unajiandaa. Asante. Wakati la 7 wanakuja, wakati la 7 wanakuja na DJ unaweka mambo vizuri kwa ajili ya wimbo kuagana. Ndugu wote mlioko hapa, tafadhali ninaomba hapa tu tuna furaha, tuna amani, tuna kila kitu kinapatikana. Mambo ya vikoba achana nayo. Yaani usifikirie vikoba, usifikirie marejesho, vyote achana navyo. Leo tuko kwa ajili ya kumwagilia moyo. Tuko pamoja jamani? Yeah! Yeah. Asante sana. Karibuni kwenye graduation makini ya watu makini, shule makini, na MC wako makini, MC Mjerumani. Asante sana.
Asante MC Mjerumani.
Mungu ibariki Afrika, uwabariki na viongozi wake, wake kwa waume na watoto. Mungu wetu mwema, tunamshukuru Mungu mpaka hapa tulipofika leo hii. Haikuwa kazi rahisi, ni kwa neema yako Bwana umetuvusha katika safari yetu ya miaka 7. Tunamshukuru Mungu tumemaliza salama, lakini sio kwa uwezo wetu, bali ni kwa mapenzi yako Bwana yatimizwe.
Hata sasa Bwana ametusaidia katika mafanikio ya shule yetu. Ellen White, shule ya vipaji, twashukuru kwa malezi. Chakula bora, kujali afya zetu, haikuwa rahisi kwa nguvu zetu, umetulinda na kutufadhili sisi watoto wako. Umetulinda na kutufadhili
Katika mafanikio ya shule yetu, Ellen White, shule ya vipaji, twashukuru kwa malezi. Chakula bora, kujali afya zetu, haikuwa rahisi kwa nguvu zetu, umetulinda na kutufadhili sisi watoto wako. Umetulinda na kutufadhili sisi watoto wako, sisi watoto wako. Mungu ibariki Afrika na viongozi wetu, wake waume na watoto.
Ongeza makofi kwao tafadhali, makofi tena. Asante DJ, basi watoe baada hapo Gladi ajiandae. DJ weke mambo yao watoke sasa. Wahitimu wetu wazuri kabisa tunawapenda.
Tukikwambia Ellen White shule ya vipaji tunamaanisha. Mmeviona nyewe wenyewe. Sauti ni za kwao, hawajakodi. Wakati huo Gladi anaingia. Gladi ingia kwa hiyo style. Asante. Mpe kisemeo, mpe kisemeo. Sema kimeumana. Simuona wenyewe.
Asante, asante sana DJ, asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, sasa tunakwenda kusikia kipawa cha sauti.
Asante sana, asante sana.
Mtoto wa darasa la pili, lakini sikiliza mambo yake.
Mpe kisemeo.
Twende kazi.
Mpe kisemeo. Poem pre-unity, poem pre-unity. Tafadhali kutoka gradi mwe mmeshajipanga pale. Poem pre-unity. Poem pre-unity. Na mwalimu wenu tafadhali. Tukisema shule ya vipaji tunamaanisha. Kama pre-unit hakuna poem, tunaruka tunaenda kingine. Asante.
Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Shule ya vipaji bwana.
Hiyo ni live.
Uongezeke Yesu, uongezeke sana.
Jamani, hiyo ni live, live hiyo.
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Mnaweza kafanya kama wanaofanya wenzake.
Safi sana.
Asante, twende.
Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana.
Jamani, mkamtunze pia.
Mimi nipungue,
Ya, msichukue picha tu, pia mkadondosha kitu fulani kwake.
Mgeni rasmi anakwenda, mgeni rasmi anakwenda kumtunza mtoto.
wewe uongezeke, uongezeke
Safi. Wewe unangoja nini jamani? Safi kabisa. Jamani, anakwenda kumtunza.
Asante sana, asante sana.
Yesu,
Wewe unangoja nini?
Kama mgeni rasmi amesimama, wewe ni nani unaendelea kukaa?
uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke, mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana,
Safi kabisa. Simtoe. Wewe
mimi nipungue,
Twende kazi bwana.
bado umekaa hujatoa zawadi jamani.
Ni Ellen White pekee.
wewe uongezeke, mimi nipungue,
Ningeshangaa kama ungekaa, ningeshangaa.
wewe uongezeke, mimi nipungue,
Asante. Wimbo wa kichwa mbele za Baba.
wewe uongezeke, mimi nipungue, wewe uongezeke.
Makofi tafadhali.
Haya, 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 haya. Anakupa kionjo kimoja, ngoja MC.
Asante. Naam.
Anakupa kionjo kimoja.
Asante.
Kimoja, angalia kionjo hicho. Sikiliza hapo.
Bandika bandua.
Sikiliza.
Huyo ni mmoja wapo kama saba zaidi yake.
You are Yahweh, you are Yahweh,
Piga makofi na kelele tafadhali.
Wewe
you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega.
Asante, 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 asante.
You are Yahweh.
Asante sana, asante Gari, asante.
Asante, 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 asante.
Ilikuwa ni live, ilikuwa ni live. Makofi kwake na vigelegele tafadhali. Asante sana Pre-Unity. Mungu akubariki mtoto mzuri.
Best book to read is the
MC, ninampa heshima akamshike mgeni rasmi mkono, akamshike mgeni rasmi mkono. Watu wa picha tafadhali.
Asante.
Watu wa picha. Ya, safi kabisa, safi kabisa. Anampa safi kabisa. Hongera sana na mkurugenzi pale, safi mwalimu mkuu na kule nako.
Education is my pride.
Safi kabisa. Ewa. Ewa, asante gari. Nenda kakae, asante sana. Asante sana.
Ndugu zangu wa Tanzania na wote mlio kwenye mahafali, hicho ni kipaji cha mtoto mmoja. Ellen White kama si 7 10 zaidi ya huyo wapo. Sema kwa leo amepata fursa yeye. Ukweli mnaujua. Karibuni Ellen White, shule ya vipaji. Tafadhali ingieni ninyi mlioko mstarini.
Priority twende kazi, priority twende kazi.
Parents, listen to your children. Children, we are the future generation. Keep your silver and gold. Just give us sound education. Education. Parents, listen to your children. Children, we are the future generation. Keep your silver and gold. Just give us sound education.
Wanaingia pre-unit sasa.
Gold is good, silver is good.
Wazazi sasa tafadhali chonde, mnazinga kamera.
They
Mnazinga kamera, mnawazinga wengine wa nyuma huku hawaoni. Waacheni upendo tafadhali.
is education. Education is my pride.
Mwalimu alete, alete, alete.
Gold is good, silver is good.
Waingize kati. Wacho damvi damvi kidogo. Mambo si hayo. Watoto kuja, kuja, kuja bana.
My pride is education.
Kuja bana.
Education is my pride.
Wanaingia namna hiyo, safi kabisa.
Ewa.
Yeah.
Asante, asante sana.
Yes, sir.
Safi kabisa. Wako tayari sasa, wako tayari, wako tayari, wako tayari, wako tayari.
Yes, sir. Pamoja na Poi muhimu na risala tafadhali.
Twende kazi haraka, twende kazi haraka.
Naam. Asante, asante. Naomba kuongea kitu kimoja. Watu wa mbele mmewakinga watu wa nyuma. Niwaombe tafadhali, nirudie tangazo la mwaka jana? Nirudie? Hapana. Basi nisirudie. Tufanye kitu kimoja, tufanye kitu kimoja. Kuna watu wanachukua hivi vitu kwa ajili ya kusambaza. Kwa hiyo tunawaomba picha, kamera, Tecno, Infinix zipungue kidogo. At least uwe na iPhone macho matatu, Samsung kama ya kwangu at least. Aya, twende kazi.
Unit child, God with confidence, bright, strong, and bold. I am gifted, talented enough to be the best.
I am the son and leader of the class, full of work for better tomorrow. Teach me love, teach me character, teach me wisdom, teach me discipline, teach me to sing Christ is in me. Help me to shine like a unique child. I'm a plain child. I'm plain teaching me. I'm a plain child.
I am pre-unique child. Give me education of a lifetime. Give me a dream that let me like my own. Hold me when I'm wrong, that let me like my teachers. I am pre-unique child. Don't hide my mistake. Show me my wrong, and I will become. I am pre-unique child.
Makofi kwao.
Tomorrow, call me your doctor, the savior. Give me a book to read. Give me a pen to write. Give me a class to learn. Plus the love to be me. Show me your smile, because I am a child. Help me to get the best, plus the love to be me. I am praying child. My future is bright. I can't believe the end is here. Remember all the fun we had in all things we did. My teacher loved me like their own. They tied my shoes and even wiped my nose. But now it's time to say goodbye. I am pre-unit child.
Makofi kwake.
To be us. Thank you.
Asante.
Nursery, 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 the beginning of education. Thank you, parents, for bringing me here at Ellen White. I come here empty, but now I'm full of knowledge. I can count numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I can read sounds. A, B, Q, D, F. I can name pictures. Apple.
School choir get ready.
Red.
Baada ya
Banana. Pot. Book. Watermelon. My body part. Head, shoulder, knees, toes. Parents, let's appreciate teachers for their hard work. Drive out my teacher. Thank you.
Bravo, bravo.
Give bravo to the teachers again. Okay, DJ, let's go.
Poem tafadhali, poem tafadhali.
Sasa waangalie, waangalie hapo, waangalie.
Don't think about it. Just
DJ, let's go.
Wanafuata wimbo, baada ya wimbo risala. Tafadhali wapatie wimbo.
DJ waruhusu, DJ waruhusu, DJ waruhusu. Twende kazi. Okay, get ready. Straight line.
Kama wimbo uko tayari twende kwa risala. Wakati school choir mnajiandaa kwa wimbo wa kuaga.
Teacher wapatie risala.
Yangu macho.
Welcome, little Action Kids. Join in.
Haya sasa.
I'm gonna reach up high and sing out loud. I'm gonna jump and clap, 'cause I feel real proud. Hang about, hang about, arms out, arms out. Two for tougher, two for tougher, two for tougher. I said a two for tougher, two for tougher, two for tougher. I'm gonna reach up high and sing out loud.
Wewe
I'm gonna jump and clap, 'cause I feel real proud.
ni siku yao, ni siku yao hao wanahitimu.
Hang about, hang about, arms out, arms out, thumbs up, thumbs up. Two for tougher, two for tougher, two for tougher. I said a two for tougher, two for tougher, two for tougher.
Ah. Tingisha kichwa namna hiyo. Twende.
I'm gonna reach up high and sing out loud.
Ah.
I'm gonna jump and clap, 'cause I feel real proud. Hang about, hang about, arms out, arms out, thumbs up, thumbs up, elbows together, elbows together. Two for tougher, two for tougher, two for tougher. I said a two for tougher, two for tougher, two for tougher.
Wewe risala iandaliwe risala.
I'm gonna reach up high and sing out loud. I'm gonna jump and clap, 'cause I feel real proud. Hang about, hang about, arms out, arms out, thumbs up, thumbs up, elbows together, elbows together, knees together, knees together. Two for tougher, two for tougher, two for tougher. I said a two for tougher, two for tougher, two for tougher. I'm gonna reach up high and sing out loud. I'm gonna jump and clap, 'cause I feel real proud. Hang about, hang about, arms out, arms out, thumbs up, thumbs up, elbows together, elbows together, knees together, knees together, bottoms out, bottoms out. Two for tougher, two for tougher, two for tougher. I said a two for tougher, two for tougher, two for tougher. I'm gonna reach up high and sing out loud.
Asante DJ, asante DJ, asante DJ.
Safi sana, safi sana, natosha.
Imetosha.
'Cause I feel real proud.
Asante DJ,
Hang about,
Muda umetosha, muda umetosha.
natosha, inatosha kwa leo. Safi.
arms out, arms out, thumbs up.
Asante.
Asante DJ. Watoe kwa mwendo wa kunyata tafadhali.
Watoto tunyate sasa, twende hivi, twende hivi haraka vizuri.
Watoe vizuri, watoe vizuri. Sasa tunasikiliza risala ya watoto.
Tuanze. Wanakwenda makofi kwa na vigelegele jamani. Wapigeni makofi. Vizuri, vitu vingine kidogo sababu ya kamda kamebana tunaenda, lakini walau kila kitu kina vizuri kabisa. Safi sana. Asante, Mungu ni mwema. Ewa. Sasa wanakwenda darasa la kwanza hawa mwakani, wanawathibitishia kwamba wanajua kusoma. Wanasoma risala mbele ya mgeni rasmi. Jiulize wewe ulipokuwa la kwanza ulikuwa unaweza kusoma risala wewe? Acha mambo yako. Safi kabisa. Ellen White School mambo haya yanakwenda. Mtoto wa pre anasoma risala. Twende kazi.
Guest of honor, distinguished guests, the teacher, parent, our great teachers, and my fellow pupils, good afternoon.
Wow. Tena kimambo.
I'm fine. We thank the Almighty God for this day, and I welcome you all to the 2022 Per-Unit graduation ceremony.
I am Zadi Akos Ndege. I count this as an awesome privilege to deliver this speech on behalf of my fellow pre-unit graduates. As we all know, today is an important day for all of us who are graduating from nursery to primary school. Don't you look fantastic?
Wow. Hiyo ni pre-unit anasoma hivyo. Safi.
Thank you. We are here to say a big thank you to Ellen White Fraternity and our lovely queen, Madam Tumaini and Madam Rosie, for being so sweet to us and giving us the best foundation. You are the best coaches in our life. To our ever supportive parents, words are not enough to express our gratitude to you for the love you have played to fulfill our dreams. May God bless you for this. Thank you.
Wow. Umeona makofi na vigelegele kwake tamani. Kuna mtu mpaka leo akipewa asome hapo kwa Kiingereza utasikia the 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 the. Eh? Lakini mtoto anakupigia anakuambia enough, unaweza hiyo. Safi kabisa. Anaipeleka kwa mgeni rasmi sasa, safi kabisa. Anaiwakilisha vizuri, anapiga na goti, mkono anatoa. Safi kabisa. Ah, rusha hewani.
Makofi na vigelegele tafadhali. Asante sana.
Safi sana. Mungu awabariki.
Watoto mpiga zisi zizati.
Ah.
School kwa njoni. Wakati unapiga biti.
Hayo yote unayapata live Zayoma on live, Zayoma. Nenda Zayoma online unapata vizuri kabisa. Tuko live, tuko live. Wanatoka sasa vizuri watoto waliojaa hekima. Walikwambia wamekuja empty. They come here empty but now they are full.
Asante sana. Hiyo ni school choir. Shule ya Ellen White. Kwaya ya shule inaenda kutupatia wimbo. Wimbo makini sana.
Wakiwa wanajipanga, kuna mtu amepokelewa keki na wahudumu pale. Ameenda kukaa, hawajajua amekaa wapi. Keki yake iko pale, keki iko pale. Lakini pia kuna mtu amepoteza ufunguo. Ukijisearch hauna ufunguo, basi njoo nione ufunguo wako huu hapa. Ukijisearch hauna ufunguo, usije ukaenda ukuta ukavunja kufuli tafadhali, ufunguo huu hapa. Kwa hiyo yote ambaye amepoteza ufunguo na wale ambao wamepokelewa keki iko pale ofisini tafadhali. Lakini pia niongeze wale ambao wanapenda kwenda kujirekebisha vizuri, wale watu wazima, unapita sehemu hii, ukikunja hivi utakuta sehemu andika wanawake kwa wanaume. Usiingie walipoandika pupils only. Ile ni sehemu wanafunzi, wanafunzi wako pale for girls and boys, ila kuna sehemu ya wanawake na wanaume. Unapenda pale, unakwenda unajihifadhi vizuri kabisa na unatoka kwa smart. School choir karibu. Haya, utapenda mwenyewe. Kwa nini hujamleta mtoto wewe ambaye umealikwa tu? Lakini ambaye ni mzazi mwalike na mwingine aje mahali hapa. DJ, DJ, twende kazi bwana. Tumeshaiandaa mioyo hapa.
Baada ya wimbo makini tutasikiliza risala darasa la 7. Darasa la 7 jiandaeni kwa risala. Mwalimu wenu pia naye ajiandae kwa hilo.
Utulivu, utulivu, utulivu.
Tunapoagana tunapatwa na majonzi, kwani tumeishi kwa pamoja siku zote. Tunapoagana tunapatwa na majonzi, Zote japo twatengana, tusikate tamaa. Ipo siku moja iliyo ya faraja. Japo twatengana, tusikate tamaa. Ipo siku moja iliyo ya faraja. Jamani, kwaheri, Mungu na awalinde. Jamani, kwaheri, Mungu na awalinde. Japo twatengana, tusikate tamaa. Ipo siku moja iliyo ya faraja. Japo twatengana, tusikate tamaa. Ipo siku moja iliyo ya faraja.
Wanaagana jamani, wimbo wa kuagana huo.
Jamani, kwaheri, Mungu na awalinde. Jamani, kwaheri, Mungu na awalinde. Wapendwa ndugu zetu, tusigubikwe na huzuni.
Ya DJ pandisha kidogo, lazima pandisha mziki kidogo, twende kazi.
Ipo siku moja ndugu, hatutajagana tena. Wapendwa ndugu zetu, tusigubikwe na huzuni. Ipo siku moja ndugu, hatutajagana tena. Japo twatengana, tusikate tamaa. Ipo siku moja iliyo ya faraja. Japo twatengana, tusikate tamaa. Ipo siku moja iliyo ya faraja. Jamani, kwaheri, Mungu na awalinde. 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 Jamani, kwaheri, Mungu na awalinde.
Makofi kwao mengi tafadhali, makofi tena. Mungu awalinde, wanaagana, wanatoka sasa. Risala darasa saba inafuata.
Inapendeza sana. Jamani, kwa heri, Mungu na awalinde. Ni wimbo makini kutoka watoto wa Ellen White, shule ya msingi, shule ya vipaji. Asante sana.
Safi kabisa. Tunakwenda kwa haraka. Wale wa darasa saba tafadhali, risala ishia hapo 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 hapo, sende mbali, hapo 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 hapo. Hapo hapo DJ walete, twende kazi. Safi sana. Watu makini wanakwenda kusoma risala. Safi kabisa.
The Grade 7 Graduation Ceremony Speech 2022. The Honorable Guest of Honor, Deputy Minister of Agriculture of United Republic of Tanzania, Honorable Anthony Mavunde. The Ellen White School Managing Director, the Ellen White Head Teacher, the Deputy Head Teacher, our beloved teachers and parents, distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon. As the 2022 Grade 7 graduates, we are extremely delighted to welcome you all to the third Grade 7 graduation ceremony at Ellen White School. You are warmly welcome. It has been a great year with outstanding challenges and great achievements at Ellen White School. It wasn't easy to get here today, but we believe that we are champions are born in hard times. And so I, Glory Gaetan Nolele, do count it as a privilege full of joy and great honor to stand before you today as a champion to deliver this speech on behalf of my fellow graduates and champions. Today is a wonderful moment for all of us graduating from primary school to secondary life. During the course of our primary academic journey, we have learned and grown And develop physically and mentally respectively. We acknowledge that we knew nothing but the onset of academic voyage, but we are now better than how we started. We had tough moments exponentially to examination fever as our hardworking teacher had higher expectation from us. Despite all that we underwent through, I think we look wonderful today. Don't you think so? It is an achievement. I think it worthy an applause. We are not just the future generation. We are not just the future generation as many often say. We are also very much part of the present. What we are today is the output of education we have received at Ellen White School. We have not only just been educated here, but we have been nurtured mentally, physically, socially, and spiritually. I can boldly say that we are not just ready for challenges of today, but for the opportunities life may bring as we come with our education. We are indeed confident enough for our new academic journey ahead of us. Bon Voyage champions. All this won't have been possible without our amazing and outstanding teachers who made our education found firm and possible. You are absolutely wonderful. We are also grateful to the efficient management staff of Ellen White School. Your commitment and dedication to work ensured that we had effective system to learn and grow. You are super. To our parents, we say thank you. You are the best ever, the best ever you are indeed. Your prayer, effort, and passion won't be in vain. It is our wish to you that you will live to see us grow and become successful in life, in Jesus' name. Finally, to our God and our Kings of Kings, we remain ever grateful. The future ahead of us is bright and colorful. We are all eager to get there. Goodbye primary school, goodbye primary education, welcome secondary education life and beyond. See you at the top and God bless you all. Thank you.
Makofi tafadhali. Wamesoma risala nzuri kabisa inayoeleweka iliyoenda shule. Sasa wanamkabidhi mgeni rasmi pale, wanapeana mikono. Na wewe nenda bana, nenda na wewe ukape mikono bana. Na wewe nenda ehe. Nenda mama, safi. Matukio haya safi kabisa. Ehe, safi kabisa.
Asante sana, asante sana. Watu wa fashion show. Watu wa fashion show. Nikiongea mara moja unakimbia mara mbili. Watu wa fashion show, watu wa fashion show. Asante sana, asante sana. Wanakuja watu wa fashion show. Wakati huo watu wa drama. Baada ya fashion show watoto wa drama. Mwalimu wao tafadhali waandae wanao. Nuru Brothers, wakati wanajiandaa Nuru Brothers nawaomba tafadhali. Nuru Brothers nawaomba wakati wa fashion show wanajiandaa. Asante kwa sababu Nuru Brothers wanakuja.
When Jesus said yes, nobody can say no.
Nuru Brothers, Nuru Brothers.
When Jesus said
Wakati Nuru Brothers wanakuja wa fashion show, sogeni tafadhali.
I'm not worried about a thing, 'cause I know.
Shikeni visemeo hapo muweze kusema na jamii. Hivi hapo visemeo. Fashion show tafadhali. Anzeni kujongea.
Hello, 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 hello.
Asante Yesu kwa msalaba, sasa niko huru, huru kweli mimi. Yeah. Nitawaambia mataifa yote, upendo wako hauna kipimo, hauchagui, haubagui yoyote. I will love you,
I will love you. I will praise you. Hata milele, hata milele, hey, hata milele, hata milele. I will love you. I will praise you. Hata milele, hata milele, hey, hata milele, hata milele.
Maisha yako nayaleta kwangu, unitumie upendavyo, niwe chombo chako kitakatifu kwa kazi hii. Nitawaambia mataifa yote, upendo wako hauna kipimo, hauchagui, haubagui yoyote. I will love you,
I will love you. I will praise you. Hata milele, hata milele, hata milele, hata milele. I will love you. I will praise you. Hata milele, hata milele, hata milele, hata milele.
oh yeah,
Yeah, yeah, yeah, yeah, yeah, yeah, yeah, yeah. Hata milele, hata milele, hata milele, hata milele.
oh yeah,
Yeah, yeah, yeah, yeah, yeah, yeah, yeah, yeah. Hata milele, hata milele, hata milele, hata milele.
oh yeah,
Makofi tena kwao tafadhali. Yaani jamaa wanaimba utafikiri wanapigiwa music pale, lakini music ni mdomo, wanaimba kila kitu pale pale. Utaipenda. Hicho ni kipawa. Amen. Basi watu wa taarifa habari tafadhali msogee. Wakati watu wa fashion show nanyi pia mnasogea sogea, maana mko mbali sana. Mko mbali sana. Watu wa taarifa habari tafadhali msogee. Baada hapo fashion show. Twende kazi.
Tunaomba wireless mic tafadhali. Hello?
Hello.
Wapenzi watazamaji wa mahafali ya 2022, mnakaribishwa nyote kwenye tukio hili. Jina langu ni Renata na sipo peke yangu, nipo na mtangazaji mwenzangu aitwaye
Precious Kamonga. Sekunde chache kutokea sasa tutaletea taarifa ya habari kutoka Ellen White Broadcasting Corporation. Tutaletea taarifa yoyote yaliyo na yatakayojiri katika viwanja vya Ellen White School.
Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa EBC, Ellen White Broadcasting Station. Na sasa ni muktasari wake.
Wiki moja iliyopita nchi ilisimama dede kwa kushuhudia tukio kubwa alilofanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiwa na wanafunzi wa Ellen White School katika ukumbi wa Jakaya Convention Hall.
Naibu Waziri wa Kilimo na Aliye mbunge wa Dodoma mjini akaribishwa na wanafunzi wa Scout na kuvalishwa scarf na kwenye tukio hili la mahafali. Na tujiunge na ripota yetu kutoka hapa kitovu cha Ellen White.
Kwa hakika hayawi hayawi sasa yamekuwa. Ile siku tuliyokuwa tunaisubiria kwa hamu, siku ya mahafali nzuri njema na ya kupendeza imewadia. Watu wamefurika kwa wingi kushuhudia tukio la vijana 12 waliohitimu elimu ya msingi katika shule ya Ellen White. Tukio hili limeambatana na ndugu jamaa na marafiki. Ama kweli tukio hili limetikisa Dodoma na hata nje ya Dodoma. Nikiripoti kutoka Ellen White TV, ni mimi Voice Wonder, also known as Sauti Sikivu Nyembamba, Winner Richard Simtoe.
Wao, makofi. Kila mtu anaangalia yuko wapi, yuko wapi.
Na huyo ni ripota wetu kutoka hapa Ellen White. Je, unaionaje hiyo taarifa?
Taarifa ni nzuri sana na yenye kuburudisha. Tujiunge na ripota wetu aliyepo hapa hapa Ellen White School.
Sio kitu rahisi kwa mfinyo na mbanano wa ratiba shule ya msingi Ellen White kumpata mgeni rasmi ambaye ni mbunge wa Dodoma au naibu waziri wa kilimo aka Mavunde. Alipoingia katika viunga vya Ellen White alipokelewa na vijana wakakamavu ambao ni scout, kwani leo ni siku makini mno na njema sana. Nikiripoti kutoka Ellen White ni mimi Joseph Chagwa.
Makofi kwake tafadhali. Hivyo ni vipawa vya Ellen White School. Twende kazi.
Kwa hakika hii shule ina mgeni rasmi wa makini na mahafali yao ni makini sana. Na sasa tujiunge na ripota yetu aliyokuwa pale Chinangali Park.
Ilikuwa siku ya tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2022, siku ya Ijumaa, ambapo wanafunzi wa Ellen White pamoja na director wao waliwasili katika eneo la Chinangali Park jijini Dodoma wakitafuta wanafunzi wenye vipaji waliopitishwa na Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda. Sikufichi, shule ya Ellen White imekuwa ni mwisho matatizo. Katika siku ile shule ya Ellen White ilitoa fursa ya kuwachagua wanafunzi 40 kutoka shule za serikali kusoma bure, ambako mpaka sasa wataendelea kusoma bure mpaka kidato cha 4. Shule ya Ellen White imekuwa ni mkombozi kwa wanafunzi wenye vipaji na kuviendeleza. Mimi ripota wenu kutoka Chinangali Park jijini Dodoma, Lucia Xavier Nimbo.
Hakika Ellen White imekuwa ni mwisho wa matatizo. Watoto wote wenye vipaji wanasomeshwa bure na kufadhiliwa, na tukio hilo lililofanya fadhiliwe ni
Mavunde Talent.
Na sasa tujiunge na ripota yetu kutoka kule Dar es Salaam.
It was a wonderful morning where sons and daughters of God gathered in areas of Buibui. They surprised me so much. Kwa hakika waliinyanyua bendera ya Ellen White, mirithi ya Kibo na Mawenzi katika mlima Kilimanjaro. Ilikuwa mara ya kwanza kuiona na kuisikia. Hakika kila leo asikia alibarikiwa sana. Nembo ya shule ya vijana hawa waliitendea haki. Walipojitambulisha, I thought they were making themselves look famous, but when I heard a boy playing musical instruments by the name Colin na aliyepiga tarumbeta kwa jina Fidel na igizo alilofanya, nilithibitisha kwamba vipaji vipo kwenye damu yao. Nikiwa mtu mwenye akili timamu pasipo kushawishiwa na mtu, I say that Ellen White is the end of problems by the goodness of education. Ni mimi ripota wenu kutoka Dar es Salaam, Victoria Victor.
Ellen White haijatamalaki pekee hapa Dodoma, na pia tujiunge na ripota wetu kule Iringa.
Kamwene, shule ya Ellen White ni Kamwene, shule ya Ellen White ni shule ambayo sifa zake zimesikika kote nchini hadi huku kwetu kwa Nyarukoro Iringa. Mitaa ya Iringa mjini na Kihesa tulipata nafasi ya kuwashuhudia watoto wa Ellen White live au mubashara wakijipambanua katika swala la kiroho na kidini. Kanda za juu kusini, Ellen White haina mpinzani hata kwa bahati mbaya. Tunawaahidi kuwapa ushirikiano na kuombea kwa Mwenyezi Mungu wa mbinguni.
Ellen White, nyota yenu inang'ara hata gizani inamulika. Nikiripoti kutoka Iringa, mimi Hans Ildefonse Kavindi wa Ellen White.
Shule ya Ellen White haijatamalaki Tanzania pekee, imeenda hadi nje ya nchi. Tumsikilize ripota wetu aliyeko Urusi.
It's not over until it's over. It has been a long time I was looking for good and smart schools. Pamoja na vita kuendelea huku nchini Urusi, siku moja nilivyokuwa naangalia TV yangu, niliwaona vijana wenye uwezo mkubwa. Pamoja mimi rais wa vita ikiendelea huku chini, ilinipaswa mimi rais wa Urusi kusimamisha shughuli zote na kuangalia watoto katika live katika TV yangu ya Wasafi. Niliwavulia kofia nikasema kuna shule nyingi, hakika kuna shule nyingi, lakini Ellen White ina uwezo mkubwa. Nikiripoti kutoka huku Russia, mimi ni Vladimir Putin wa ITV.
Na huyo ni ripota wetu kutoka huko Russia. Na tujiunge na ripota wetu kutoka hapa hapa Ellen White.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shule ya Ellen White ni shule iliyoko mkoani Dodoma, kata Nzuguni. Ellen White School ni shule iliyosajiliwa kisheria yenye wanafunzi chini ya 40 kila darasa. Na mwaka 2021 shule ya Ellen White ilikuwa ya kwanza kiwilaya, kimkoa na kikata na 22 kitaifa. Kwa mamlaka nilionayo napenda kuwapongeza shule ya Ellen White kwa matokeo mazuri wanayo. Na ripoti kutoka ITV.
Na huyo ni ripota wetu Fidel Daniel Erasto, naye ameturipotia kuhusu kile alichosema katibu wa Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia mwaka jana, ambaye alisema Ellen White ni shule bora na inayojitahidi katika matokeo kikata, kiwilaya na kimkoa. Mnasemaje jamani? Na huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari kutoka hapa EBC Ellen White Broadcasting Station. Asanteni.
Makofi tena yatosha, ongeza makofi tafadhali. Jamani, wale ambao walikuwa wanasema kwa Kiswahili, naomba ieleweke, shule ya Ellen White hawajazoea sana kuongea Kiswahili. Kwa hiyo ndio maana maneno ya Kiswahili unaona wanamungunya mungunya, lakini wangeambiwa waseme Kiingereza tupu, ungeona mambo yanavyoenda. Sasa Kiswahili kidogo hawajazoea. Twende kazi.
Na sasa tunawakaribisha watu wa fashion show. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu.
Amina, makofi kwake tafadhali. Jamani, hayo ndio makofi ya pongezi, makofi kwake tafadhali. Haya, tunaingia kipawa kingine tena, twende kazi. Kwa haraka kidogo, kwa haraka.
Good morning, good afternoon, guests of honor, high table, and all majority. My name is Goodness Alicia Charles, and I'm with my friend. My name is Elizabeth Bernard Komba. We are in class 3. We are here to present about culture. First of all, what is culture, Mr. Robert?
I think culture is the way of life of people within a community. Thank you.
Mr. Robert said that culture is a people's life in our community. There are different types of culture in Tanzania. DJ, please put for us a song. We see how Morani dress in their culture.
Oh, oh, Papa, thank you. Oluwa na go
Sasa Morani wanakuja hao.
Look. How Moran they look, they are coming now.
Chineke Person where hustle supposed to job, supposed to pop, it's supposed to chill.
Wewe utaelewa tu.
Person where walk supposed to dance, it's supposed to rock, it's supposed to flex.
Haya sasa. Morani hao. Haya. Hey. Twende kazi.
Don't you forget yo, say no be by might yo, always be thankful.
Hey.
Oluwa
Asante.
Do they look good or bad?
Good.
First of all, how they walk, how they dress, how they jump. Please clap for them hands.
Wow, clap for them.
We clap. 1, 2, 3. Let's go.
Pa, pa, pa.
I now welcome Masai girls.
Masai girls. Let's go.
Oh, oh, Papa, thank you. Oluwa na go de o. Yemi Alade, Chineke na go de o. Person where hustle supposed to chop, it's supposed to pop, it's supposed to chill. Person where walk supposed to dance, it's supposed to rock, it's supposed to flex. But don't you forget yo,
Masai girls, those ones.
always be thankful. Oluwa na go de o. Brother, no be crime me
Masai wanajua kuringa siku hizi, unaona?
but always
Masai wanajua kuringa. Jamani, twende kazi.
Even if you no get you, no get you, never forget to say bye, thank you. Oluwa na go de o.
First of all, how they walk, how they dress. They are so beautiful. Please clap for them hands. No, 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 no. We clap 1, 2, 3. Let's go.
Pa, pa, pa.
And when they walk, you clap 1, 1. I now welcome African woman.
Oh, oh, Papa, thank you.
Okay. That's the last.
Yemi Alade,
Huyo atakuwa wa mwisho kwa sasa. Mgeni rasmi anataka kusoma risala. Mwalimu mkuu jiandae kwa ajili ya risala. Wataendelea baadaye, wataendelea baadaye. Jamani, amependeza hajapendeza? Huyo wa mwisho anaonesha mambo yake pale. Mr. Water Academic unaitwa pale. Mr. Water, high table please. Asante, asante. Okay, thank you very much. Thank you very much, class 3. Thank you, my MCs. We are going to continue, okay? Just a moment. Give us a time, please, okay? Don't leave. Mwalimu mkuu karibu. Mwalimu mkuu anakwenda kusoma risala ya shule sasa. Mwalimu mkuu anakwenda kusoma risala ya shule. Twende kazi. Wale wa show wataendelea. Wataendelea. Wangepata nafasi wakae wale walioko kule. Watu wakacha mngekaa kidogo.
Ndugu mgeni rasmi Mheshimiwa Anthony Mavunde, mbunge wa jimbo la Dodoma, lakini pia naibu waziri wa kilimo, wageni waalikwa, wazazi, watumishi wenzangu, wanafunzi, habarini za mchana. Nimesimama hapa kusoma taarifa ya shule kwa mgeni rasmi katika mahafali haya yetu ya tatu kwa mwaka huu 2022. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia afya njema na kuruhusu mkusanyiko huu kuwepo mahali hapa. Aidha, ninaomba nishukuru wewe kwa heshima kubwa uliotupatia kwa kukubali kuacha majukumu yako mengine ya kitaifa na kuja kushiriki nasi leo kama mgeni rasmi katika mahafali ya tatu ya shule yetu. Asante sana kwa upendo wako kwetu. Vile vile napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wageni wetu wote, wakiwemo viongozi wa serikali, wachungaji, wazee wa kanisa, wazazi na walezi wa watoto wetu wote kwa kutenga muda wenu kuja kushiriki nasi katika shughuli hii muhimu kwa shule yetu. Hakika tunakosa neno la shukrani linalotosha kubeba dhamani ya upendo mliotuonyesha kwetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya njema na uhai kutuwezesha ili kufanikisha jambo hili, awabariki nyote kwa kutoa muda wenu kuja kushiriki pamoja nasi kwenye sherehe hii kubwa katika historia ya shule yetu. Mafanikio ya shule katika taaluma. Ndugu mgeni rasmi, kama nilivyokwisha kueleza hapo awali, shule yetu mpaka sasa inao jumla ya wanafunzi 400 waliogawanyika katika ngazi zote kuanzia elimu ya awali hadi darasa la 7. Lengo letu kwa mujibu wa sera ya shule ya mwaka 2021 ambayo ndiyo inayotuongoza ni kuhakikisha wanafunzi wetu wote wanapata elimu yenye ubora unaokubalika kulingana na vigezo vya mtaala wa taifa letu. Katika kuhakikisha hilo linafanikiwa, uongozi wa shule umegawa mchakato mzima wa ufundishaji na ujifunzaji katika hatua kuu tatu ambazo ni hatua ya uwekezaji, input stage, hatua ya kusimamia mchakato wa ufundishaji na ujifunzaji, tathmini ya mchakato wa ufundishaji na ujifunzaji. Katika mwaka wa 2021, sawa. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, kama nilivyosema hapo awali, safari iliyotufikisha hapa kwenye mafanikio niliyokwisha yataja haikuwa rahisi kutokana na kukabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine ziliathiri ufanisi wa shughuli zetu na hivyo kusababisha baadhi ya malengo yetu kutofanikiwa kwa kiwango kilichokusudiwa na mengine utekelezaji wake kuahirishwa kabisa. Changamoto hizi ni nyingi, lakini kwa sababu ya muda naomba nizitaje chache ili zisimame kama kielelezo. Baadhi ya changamoto ambazo shule yetu imekabiliana nazo katika kipindi cha uhai wake wa miaka mitatu ni pamoja na zifuatazo: kukosekana kwa barabara nzuri inayounganisha shule na barabara kuu, ugumu wa kuwasafirisha wanafunzi wetu kutokana na mtawanyiko wao kimakazi na ubovu wa barabara katika maeneo hayo, kuharibika kwa magari ya shule kunakosababishwa na ubovu wa barabara yanamopita kubeba wanafunzi, baadhi ya wazazi kuchelewa kulipa ada za watoto na hivyo kukamisha ratiba za shule. Changamoto hizi pamoja na kuwa na athari kwa taasisi yetu, tumeendelea kukabiliana nazo bila kukata tamaa. Tunaamini siku moja zitapatiwa ufumbuzi wa kudumu. Kati ya changamoto nilizozitaja hapo juu, changamoto ya barabara ndiyo kubwa zaidi, na kwa msingi huo naomba kupitia risala hii nitolee maelezo kwa uchache. Barabara tunayoitumia inatumiwa pia na magari makubwa hasa ya taasisi za serikali, hususan TBA inayojenga nyumba 300 nyuma ya shule yetu, lakini taasisi hii haijawahi kutoa mchango wowote wa kuihudumia barabara hii.
Aidha, barabara hii haijasajiliwa na TARURA, hivyo inakosa sifa ya kupatiwa mgao wa fedha za kuifanyia matengenezo ya kila mwaka. Ombi letu kwako mgeni rasmi, tunaomba utusaidie kutuongezea nguvu ya kutatua changamoto hii, na sisi tunakuahidi kwamba tuko tayari kushirikiana na serikali kuendelea kuifanyia ukarabati ili iendelee kuwahudumia wananchi wa eneo hili. Mwisho, japo si kwa umuhimu, naomba kwa mara nyingine tena nitoe shukrani zangu kwako mgeni rasmi na wageni wengine wote kwa kukubali kutenga muda wenu na kushiriki nasi katika sherehe hii muhimu kwa shule yetu. Hakika kumbukumbu zenyu hazitafutika katika historia ya shule yetu daima. Tutaendelea kuenzi mchango wenu na kudhamini mapenzi yenu kwetu sisi wanafamilia wa Ellen White. Mungu wetu wa mbinguni awalinde na kuwabariki. Imesomwa nami Bwana Edwin Mwai, kaimu mwalimu mkuu, kwa niaba ya management na shule na familia ya Ellen White. Naomba kuwasilisha.
Makofi kwake tafadhali, makofi sana. Asante sana. Anawasilisha risala ile, lakini pia yeye mwenyewe sasa mwalimu mkuu anamkaribisha mkurugenzi wa shule, then mkurugenzi wa shule amkaribishe mgeni rasmi kwa ajili ya kuongea machache. Baada hapo tutakwenda kutukio la zawadi. Karibu mwalimu mkuu kwa ajili ya kumkaribisha mkurugenzi.
Asante sana. Nichukue nafasi hii kumkaribisha mkurugenzi wetu mtendaji ndugu Samueli Ikwabe ili aweze kumkaribisha mgeni rasmi. Karibu sana.
Asante sana DJ, mkaribishe mkurugenzi.
Habarini za muda jamani. Mnaona hapa tumeenda haraka haraka kidogo. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Dodoma na naibu waziri wa kilimo amepata dharura, anatakiwa akampokee Mheshimiwa Rais, anaingia Dodoma muda si mrefu. Kwa hiyo tumeona tukatishe, tuzungumze machache alafu tutaendelea wakati yeye anaondoka. Kwa hiyo Mheshimiwa naibu waziri wa kilimo na mbunge wa jimbo la Dodoma ni mdau wa shule ya Ellen White kama ambavyo mnajua. Na yeye anatambua vipaji vinavyotolewa katika shule ya Ellen White, na yeye ni mmoja ambaye anatafuta vipaji kikiwepo na kile kilichokuwa kinaimba hapa alikiibua yeye na kukileta Ellen White, na anawalipia ada kwa kushirikiana na Ellen White. Kwa hiyo mheshimiwa wenu anafanya kazi kubwa sana, na mheshimiwa hawa ni wapiga kura wako.
Makofi kwake tafadhali.
Na wale watoto ambao wanapata ufadhili wa Mavunde Talent wasimame wa nani? Wasimame wanyoshe mkono. Wale Mavunde Talent.
Watoto wote wanaofadhiliwa na Mavunde, hao jamani, hao wote wanalipiwa ada.
Hao ni watoto ambao Mheshimiwa Mavunde anawafadhili kwa kuitambua uwezo na ueledi wa shule Ellen White. Lakini tarehe 27 Mheshimiwa Rais aliappreciate kazi anayoifanya Mavunde, na tulipewa nafasi ya kupresent kazi yetu kwa Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais alipongeza sana shule Ellen.